Wadau kwa episode ingine tena. As usual, Mr. G here. Nitaallow wengine mjiintroduce, kila mtu jina yake.
Washatujua.
Wanatujua hadi.
Hii mtaacha ufala.
Washatujua.
Mm.
Eh, washatujua.
Eh, washatujua.
Si ndio? So hiyo julikana.
Wanatujua.
Si ndio?
This is lay
Kama nani hatujui?
Laid back and loud, yo.
To your episode 9.
#LBL.
Episode 9, man.
Mm.
Je,
Episode 9 na bado hujui show inaitwa aje.
Man,
Umekuwa hapa. Wewe, Zanzibar did something to you.
amekumark.
Ah, eh.
nimekumark.
Ngoja tu.
Mina tujenge topic ya leo.
Hey, topic ya leo tunaongelelea bro code.
What is bro code, PK?
Mm. Bro code is just bro code. As simple it is.
Eh, hiyo mandazi kwani iko na nini? Eh?
Jenga, tuambie bro code.
Ah, iko tu.
Tuambie bro code. Like how
Ati? Iko tu just in the name mzee. Bro code, ndio? Ah. Like vitu zenyewe sasa nitasema aje, sitaki kusema unsaid rules lakini kuna certain whatever like rules zenye si hufuata.
Between men. Okay.
Eh.
So tuseme boys mwenzako anaweza fanya kitu huko hivyo nje ama afanyie maybe mtu mwingine ama si lazima ikuwe necessarily ikuwe ni nini.
Ni kama kitu ya loyalty, man. Nasema bro code ni like loyalty yenye unapatia like your brother, si ndio? Ama someone you consider to be your bro. Mm.
Alafu
Lazima tu ikuwe tu ni between friends.
Mostly between guys who are friends.
huwezi fanya na adui.
Hapana, si kuna stranger tu kawaida hivyo, like unaweza patana na mtu hivyo na ni boys mwenzako
Sasa mnakuwa tena bro code.
Unajua
na mjuani.
Unajua definition ya brother?
Unaona?
bro code ni kubwa to an extent that naweza kufanyia without wanting to be paid back.
Exactly.
You expect yani
Sasa namfanya tu yani because you're my bro.
Na kama ni kama loyalty. Ile design yenyewe like PK anaweza cheat lakini huwezi ambia manzi yake.
Mm.
Coming to that, by the way, kuna place
Oh, unaweza sema, si ndio? Juu unataka manzi yangu, si ndio?
kuna place, ngoja kwanza. Kuna place nishaiokolea msee
but
Mm.
na keja kitambo, lakini kiasi. Wewe alikuwa kona bibi.
Hmm?
Unaona?
Hiyo sio bro code, ni kupromote usherati.
Lakini niulize, to what extent can you go for bro code?
Sio kupromote. Like
Eh.
To what extent can you go for bro code wewe Jenga?
It depends mzee. Mimi kama
Acha niulize, acha nipose swali.
sasa hiyo nayo si inakuwa ni secret pekee. Yani hiyo, yani hata huwezi
So
kuna hiyo kitu ya
sema, huwezi like huwezi.
umesema unaweza pata manzi yako, manzi ya boy, beshte yako ana cheat but si manzi boy ana cheat but huwezi msema juu ya bro code, si ndio?
Mm.
What if mtu ana date ni sister yako?
Sasa hapo hata ni kuvaana.
Now to what extent
sasa hiyo ni
Sasa hapo hata ni mangumi.
can you go for bro code sasa?
Hapana, hiyo ni hiyo nayo
Mm.
Eh?
utadeal nayo na hutasema.
Hai, hapana.
Ah, hiyo hapa
Sasa utakosa kusema aje na sister yako?
Hautaambia sister yako, hautaambia sister yako, wewe utadeal
Eh?
unamwambia.
Sasa unamwambia.
nayo huko nje.
Ukosa kumwambia aje?
Hapana, unadeal nayo huko nje
Hai.
Aje.
Alafu sister
na usimwambie.
Oh.
yako hatajua kenye unaongea.
Juu hata wewe bado, hata wewe mwenyewe ile siku hiyo jamaa atakuja akupate hadi wewe.
Mimi tunavaana.
Ai, hapana.
Hakuna, mimi tunavaana. Kwa nini na date sister yake?
Hey, sister ni kudraw line bana, wa?
Mimi tunavaana. Hapa.
mi hata bro code ya kwanza ni ati hufai kudate sister yangu.
Mm. By the way inafaa kuwa hivyo bana.
Ni ukweli.
What?
Aka jamaa si kazuri.
If you have Maina, unaweza kubali Kadhuru date sister zako?
Ai, wapi?
Alafu
Ai.
Ah, zi.
Oh.
Hapana.
Kwani mnataka kusema mimi ni mbaya aje?
Eh, ah, zi.
Si ati wewe ni mbaya,
Wa,
si sema ni
lakini
sasa wewe ni
mbaya.
bro code ikubalishi.
mbaya.
Ikubalishi man.
Wacha.
Walai.
Eh,
Eh, zi.
Ai.
zi
Sasa ukiweza mcheat alafu.
Hiyo nayo. Unajua tena mimi sina
alafu ni ati tunakujua.
Na tutakujua.
roho. Juu after nimeenda Zanzibar.
Sasa ukimchiti tunavaana.
Kwanza sijawaambia kashati nikaba yuko.
Walai.
Kana ka small fit.
Kwani ukupa pasi?
Eh?
Huko kuna pasi.
Kwani
Huko hivyo ni kutafunwa zinatafunagwa.
na ngamia inakaa.
Hizo buttons zitapiga.
Na unashangaa ni kwa nini ulibuy small na wewe ni extra large.
Walai. Zanzibar inakaa, Zanzibar looks good on him.
Ah, unajua?
Unaona mpaka kitambi man.
Usikii unakaa Winnie the Pooh.
Jenga. Umeanza lakini ni sawa.
Mm.
So umesema bro code, like okay.
Tuseme kama ni shule. Umeshapitia kampu ama vitu kama hizo. Bro code ya huko hivyo like mlikuwa mna deal na vitu aje?
Sasa bro code ni different. Like kuna certain things, ndio? Like
Tunaweza sema bro code hiyo.
uko expected kufanya for your brother, ndio?
Mm.
Kuna hiyo kitu kama you'd probably choose like msee kaa PK over chick cause probably umejua PK for longer, ndio?
Mm.
Kama PK akikupigia huo like huwezi hesitate hata kumsaidia, ndio?
Mm.
Eh. Huwezi kosa kuokolea PK, lakini you would overlook hata manzi yako, lakini
Like nilikuwa nacheki kama ni shule, unapata mtu anaweza kuja like kwa keja yako maybe tuseme na hata mmange nini nini, unapata yani unamuokolea tu kama hata wiki 2. Sasa yeye ako chini.
Sio ni bro.
hivyo sasa. Ni kama ile ingine ya like mtu akipata dem Maina, alafu mabeshte wako wanamwambia aje, hatujui na boys wetu wakiwa wamefurahia hii design.
Eh? Mm.
Eh. Hatujui ulipatia bro yetu nini, lakini it's all like hivyo sasa.
Na bado lazima like ukileta manzi wao lazima wakuondokea.
Eh, naelewa.
Vitu kama hizo yani.
Gana exile.
Unsaid rules una get. Na pia uweze katia manzi ya PK.
Ama kuongea na yeye.
Mjue ni hivyo.
Salamu basi.
Na wakati tuko na yeye.
Labda mkiwa na yeye ndio unaweza muongelesha.
Mm. Mm.
Bro hakai kufanya hizo vitu.
Huyo msee
Eh.
Sikia huyu jamaa.
unakaa kutani hivi na yeye ashatana mtu wako.
Nageuka na yeye.
Mm.
Ai.
Lakini hapo kwa penye nilisema jenga ni ukweli. Like hiyo bro code, nakumbuka hata tukiwa college, bro code ilikuwa inaokolea mtu ni aje. Na kuna beshte nilikuwa na yeye, mimi nikiwa na pesa, akiwa na do, ungejua mimi sina pesa.
Bana. Hivyo sasa.
Like kila kitu ananunua, za stano pia.
Mm.
Na mimi wakati niko na do, huwezi jua hadi yeye hana.
Hata inakuanga let's say umeenda mahali, alafu anaulizwa sema like hujasema mahali unaenda, alafu mzazi wake anakupigia anasema you already ushadanganya.
Mm. Eh.
Ushakuwa zile za tumekuwa tu na kadhuru tu saa hizi hapa tu saa hizi.
Hata ametoka kidogo.
Maina,
Eh?
Kuna bro code nyingine si healthy.
ulikuwa unampiga exile huyo dem au huyo jamaa?
Nani? Ati kumpiga exile?
Nani
Eh.
Aizi.
watu tunaongea kuhusu kupiga Excel.
Tumetoka bro code sana ni exile.
Ndio unashangaa.
Kuna bro code nyingine si healthy. Kama sasa ni bro yangu hivyo ndio kama nuko alafu tuende naye PS na kunyoosha bao kama 8.
Hiyo na.
Hayo ni healthy.
Hiyo si healthy.
Hayo ni healthy.
Hiyo si healthy.
Tena naenda kunyorosha 10.
Hiyo ni
Mbele ya manzi yake.
Guy.
Hiyo ni bro code kweli?
Ah.
Mbele ya manzi yake.
unfair competition.
Hiyo ni healthy.
Hiyo si healthy.
Kwanza una flex kwanza manzi yake akiwa hapo siko na unaamua.
Si ndio? Namchapa bao 26.
Hiyo ni bro code.
All of a sudden manzi yangu akiwa hapo Kadhuru anaongea.
Sasa PK kana anajua kucheza. Anaanza kucheza vizuri juu ati.
Alafu tena
Hmm?
All of a sudden manzi yangu akiwa hapo Kadhuru anaongea kizungu.
Unajua.
Sasa hiyo ndo healthy bro code sasa, eh?
alafu tena alafu tena like unamtandika hizo zote, then unarudi unamuongezea matusi juu.
Wewe si poa. Eh.
Au unapata mwenye amenyoroshwa, amepanga kikosi.
Unamwambia unashindwa kucheza game na bado ushindwe na maisha.
Guy.
Hmm?
Eh? Hizo vitu zote like una demolish msee
So hapo kwa huyo bro code unafahamu hata kama unajua game sana.
Una chill tu na una
Una sema
Unamwacha tu.
chill na wewe.
Hmm?
unaacha na flex kidogo, si ndio?
Eh, ana flex man.
Atakuwa uko fiti kumliko.
Eh, unaacha tu ana flex.
Anapata points.
Wow.
At least points kiasi. Eh, yenyewe by the way.
Una hold back kiasi.
Mm.
Ndio question yote umeexperience hiyo kitu.
Eh.
Ile unajua tu kabisa uko fiti kuliko beshte yako na kitu fulani.
But huwezi mnini.
Lakini kama ni place anafaa kushine unaacha tu anashine.
Mimi kuna kitu iliniboingi na msee fulani hapo.
Lakini mimi na PS sikubali ushahidi.
Imagine huyo msee na tulikuja kupatana na yeye juzi tao.
Hmm?
Ni ile unaombaga mtu simu au una simu ya kupiga hiyo masaa.
Mm.
Like unamuomba upigie mtu. Ikakuwa ni manzi yangu napigia. Eh, jamaa alienda kumpigia baadaye.
Ala.
Hiyo si bro, huyo ni stranger, si ndio?
Si stranger, ni beste yangu.
Mhm. Sasa basi amevunja bro code. Sasa si bro yako tena sasa.
Mimi na feeling kwanza
Msaliti.
Sasa hiyo ndo unasema.
kuna vitu fulani ukivunja bro code
Ni kama
Like unapata
fulani.
alafu hakuna kitu mbaya.
msee anaenda anapigia manzi yako baadaye after unashindwa ni aje.
Alafu hakuna kitu mbaya kama bro yako avunje bro code.
Hii kitu uma. I feel like ni worst hata
Mm, mbaya.
Haiwezi rudi tena.
Like bro yako.
I feel like ni worst.
Ah, si hivyo lakini ni bro, yani bro code, alafu Akusaliti.
Ni worse kuliko hadi heartbreak ya manzi, man.
Heartbreak ya manzi.
Ni kweli.
Ai.
Unadhani PK akiweza kugongea yote yote uko kwa relationship 2 years, alafu usikie kumbe the whole time
The whole time huyu msee alikuwa ananistock.
Google stock.
Alikuwa ananistokia manzi.
Mm. Eh.
Unaona?
ati
Hivyo ndivyo bro code iko mbaya. Ati nikiweza kusaliti haiwezi kuwa hivyo tena.
and like unapatanga hadi ma friendships hukufa completely.
Mm.
Yeah, hiyo ni noma.
Crazy.
Kwa hivyo like unapataga like huwanga ina destroy a long term like friendship ama vitu kama
Mm.
Inaweza rahisi sana, man.
hizo.
Vibaya sana.
That is very bad.
Mm. Yeah, it's very hard to come back sasa hiyo.
Eh, ni ngumu sana kuifufua.
Ni ngumu irudi.
So wasee huko hivyo nje wanafaa waangalie hizo vitu sana bana.
Mm. Kama wewe ni bramse usimsaliti.
Lakini mi saa ingine mi huona tu sana sana inakuwa ni tamaa saa ingine.
Lakini kuna ingine
Tamaa tu.
Sasa the whole point. I feel like sasa hiyo bro code ina eliminate your story.
inabidi useme tu umsaliti tu. Kadhuru ukianza kuvuta bangi, sigara, nini, ndamia mkoro wako bana.
Unajua Adhuru, tuwezi kuwa tumekaa hapa unapotea.
Alafu ati nawe unajibamba.
Alafu tunaacha tu upotee. Unajua kuna mtu anaweza kuongelesha.
Mimi naambia mkoro wako. Na kuseti.
Hiyo ni kuvunja.
Hapana, nataka at least akuongeleshe. Juu mimi huwezi nisikia.
Hapana.
Sasa umekataa kusikiza PK.
Eh.
Jenga amekwambia umekataa.
Yeah, sasa kwanza.
Sisi tumemwambia umekataa.
Ama unaweza kubali bro yako ni muri wako apotee ukiona.
Nani mwingine tutaenda kwake?
Huyu jamaa hata hiyo nywele anafaa nyoe sasa.
Tutapigia mzazi. Hiyo nywele bana.
Hiyo nywele hapana.
Kama si kuchana unyoe.
Guy.
Mm. Juu hatuwezi kupea option ya kunini, ya kuweka braids.
Huwezi kaa hivyo by the way.
Hatuwezi kupea hiyo option. Ni unyoe ama uchane.
Sawa.
Eh.
So
Na hata wewe,
Mweke dread.
podcast next tukifanya
hata Jenga tutamwambia. Podcast next kitu tukifanya kuja na ndevu. Kama sio hivyo.
hii
Usipokuja na ndevu, tutapigia mzazi.
Abana, vitu zingine ni maumbile, man. Vitu zingine hufai kuingililia.
Vitu zingine DM mtu bana.
Mm. Unaweza piga teke na hiyo jeans.
Eh?
Unaweza piga teke na hiyo jeans. Hapana. Lakini umeona uvae jeans zimekushika lakini.
unafikiria nini sasa?
Si ni ujinga huyu jamaa anajaribu kuangalia penye anaelekea.
Mm. So bro ni kama hiyo. Kama ukae fiti nakwambia ukae fiti.
Mm.
Ndio uwe presentable kwa wale manziko nao, wale watu ambao wanakuona. So ni bro code.
Lakini ingine text mtu ba.
Ingine ni ufala lakini. Eh?
One.
Mm.
Ile mtu ingine tumia mtu text kwa simu.
Text mtu bana.
Amaji Jenga.
Mm.
Kwanza wewe kwanza vitu zingine unasemanga kwa hii kitu, kwa hii pod.
Bana jo.
Unafaa una text mtu.
One.
Mm.
Ama unaandika barua.
Naweza uliza hivi, ni situation gani ushaikuwa una feel yenyewe huyu bro ame come through for me? Hii ni bro code.
Mimi ni hiyo nilikuwa nasema hiyo beshte yangu.
Mhm.
Big up Kevo kwanza kama anaochi. Huyo mjamaa kwa aniachilia. Ni
Kwani hadi unakuwa emotional?
Itabidi
maana kadhuri.
hata hajasema kitu.
Huyu jamaa ina venye ana point camera.
Si acha niongee, acha niongee.
Venye ana point camera.
Kwa msanii anaitwa Kevo.
Sikia, mimi naona nikaa kuanza kulia.
Guy.
Unajua tutakuja kwako. Hebu tuchapie story.
Tutakuja kwako. So huyo mjamaa kwa aniachilia.
Mhm.
Like maybe tukue, maybe tuko place.
Angalia kwa kamera, angalia kamera uongeleshe Kevo.
Ako na do, sina do. Ako na do, ako na do, sina do.
Mhm.
Ungejua sina do.
Mhm.
Kwanza sikia.
Like kila kitu anashika, anashikia. Nakumbuka tulikuwa tunatoka hostel, maybe tuseme ako na hadi na 5 so, na pale tunaenda tunahitaji do, ananipea half.
Mhm. Mhm.
Ananiambia, hey, huwezi enda bila do man.
Hii ni noma, man.
Ananipatia do.
Mhm.
Tunatoka tunaenda form. Tukirudi na mimi next time nitakuwa na do the same thing. Nampatia zangu hadi yeye tukienda mahali. Hey, tulikuwa tunaokoleana na huyo mjamaa. Sasa huyo ndo anaweza sema true definition of bro code.
Wewe ni fala sana.
Sasa like mimi nikiweza ulizwa, hiyo ndo
Yeah.
Mhm.
definition ya bro code. Like mtu hawezi kuachilia, hawezi kuachilia.
Mimi
Na sio wenyu.
Na si wetu, mimi hata sikuwa namjua before nikuje huku.
Kuna time ura wangu nikiwa uni alitumianga do abuy simu na mkoro wake. Ala sasa akatumianga hiyo do kufanya kitu ingine. Sasa ikakuwa lazima aende home. Una get na lazima aende aoneshane ako na simu.
Yeah. Ako na simu. Wow.
So sikia aliniambia, "Hey, Devi ni aje?
So nisaidie simu yako. Tukaenda tukanunua sticker. Sasa venye alienda home ilikuwa na kaa simu mpya.
Wa.
Eh, kachapa weekend mzima alafu akarudi.
Eh, no. Ah, no.
Until akasort hiyo story ya kubuy simu ni nini.
Aha. Kubuy simu.
Eh.
Hiyo ni fiti man.
So weekend yote nilitumia katululu man.
So with me ya kwangu hiyo ndo definition ya bro code. Mtu mnaokoleana, mtu wa kuachilia.
Na mtoto anakuokolea mzee.
Eh, na mtu hadi ana kucover up. Nakumbuka kuna time zingine, kuna time nilikuwa msick. So nikaamua niende mtaa. Na tulikuwa na exam. So vile tulikuwa wadogo kwa unit yetu, ilikuwa tuna choose exam day ni gani. So kila mtu amesema ni Tuesday. Na amesema ni Tuesday juu sisi wote tunaenda kufanya. So ilibidi akasema hadi yeye ataenda ndo wakuwe wachache exam isifanywe. Juu si yuko.
Ah, wazee ni no.
Eh, huyo mjamaa. Big up.
Nakuulize, nani anakuanga na kuna hao madem fulani wenye like wewe unamchukulianga kaa bro na come through. Unakuanga na kaa eh?
Eh. Eh, niko nao wengi.
Sana manze.
Mm.
Mimi hata sitakuuliza.
Like hakuna anything.
Hakuna anything.
Hakuna anything.
Yaani ni muri wako tu, ni boys wako tu.
Hakuna anything romantic. Ni kaa boys wako yani.
Unaweza mprefer more than other boys wenye wako out there.
Eh.
Once nilikuwa na yeye karibu, lakini saa like
Nini ilifanyika man?
Ulibudinga.
sio hivyo.
Ati.
Msee.
Sio like sio hivyo. Ni ile
Wow.
like yeye alienda place ingine na mi, so like communication sahi labda simu tu.
Oh.
Lakini mpaka kama communication iko, bado ni bro.
Like singefikiria anything ati inaweza happen.
Na wanasema alafu kuna venye wewe come through hadi uko comfortable yani hadi anakuokolea hadi do lakini eh.
Mimi sikii niko na muri wangu ako na madoo kuniliko. Sasa kuna hii time alikuwa anafanya harusi.
Na wewe ndio tunatambua uko na madoa hapa.
Hiyo wakati Oski yenye harusi yake na sasa mimi ana feel yenyewe mimi sio comfortable juu sina hiyo outfit.
Eh, uko na marafiki hadi wameoa.
Oski anafaa kusomea harusi lakini sina hizo pesa kununua hizo manguo.
Na wewe nini mbaya?
Unaona watu nunua.
Nini ilikufanyikia?
Oski alinipiga outfit mzima.
Hadi wasikizi kenye unasema.
Nisha hiyo ishaisha hivyo.
Hadi wasikizi kenye unasema hadi.
So umenisikiza? Fans hapa amenisikiza.
Ati unasema ni nini?
Shida ni gani?
Unasikia vitu wanasema.
Ni shida za kinyumbani ama ni nini?
Mbona hujaoa man?
Wow.
Nani kuoa?
Nikuuliza tu sina ubaya. Sina ubaya man. Eh? Wa?
Pikia ako serious anapeana story hii mko.
Kile tumehost.
Ngoja ati
Unajua jamaa anasema kuoa, hana sister anaweza oa.
Mko busy mnafikiria the
Ama uko nayo utanipatia?
Sister, hey, hata ningekuwa na yeye wawili. Wamekosa mabwana.
Huwezi nichagua.
Wacha ikae.
Mimi siwezi taka jua na kufanana.
Mtu anaongea hadi marehemu. Utampatia aje sister yako?
Wow.
Ushai consider labda ulikasiwa after that.
By the way, labda huyo
After what?
After that,
marehemu anakuangaliaga hivi ako karibu na wewe kila saa.
maybe amekaa hapo sasa.
Oh, mimi hata maji.
Mtu amekaa hapo. Amekaa hapo karibu na wewe.
Amekaa naye hapo.
Anashindaga hapo akisema hauoi. Hauoi.
Nasikia.
Anashindaga akimwambia hivyo kila saa. Hauoi.
Jamaa anajaribu apate. Wewe msee alivunja bro code.
Kai. Huwezi fanyia marehemu hivyo.
Unaona ile siku nitaoa.
Wewe ubroko ndo ulivunjia kitambo sana.
Nitafanya harusi ndio majamaa waone. Nitawaitia harusi.
Ngoja, uliwasema ati umri wako alikubuyia suti.
Eh, alinipiga outfit mzima ya nini ya hiyo wedding yake maana. Kutoka shaving hadi kila kitu imagine.
Ngoja. Ngoja.
Kila kitu.
Ngoja.
Wangu bana.
Sio fala.
Uliza
Yaani
uliza ushenzi hapa.
Ngoja, wewe uligiftiwa. Uligiftiwa.
jamaa amesema kutoka kunyolewa kichwa kila kitu.
Mse.
Huyu jamaa ana overthink.
Ngoja. Mse ilikuwa harusi.
Hata kama ni harusi ni yako, mimi siwezi itikia unifanyie kila kitu.
Ilikuwa harusi. Maina, ilikuwa harusi ya beshte yake lakini ndo aligiftiwa.
Big up.
You know man.
Eh, wenyewe ni bro.
Huyu ni muri wangu by the way.
Huyo ni bro walai.
Be blessed.
That's it though.
Kila wakati najua taona bana
Kama harusi ni yake na bado anakunini.
Lakini harusi simamiangu na watu wajaoa hivi hivi.
Ule?
Labda unless labda ulikuwa kwa play group.
Labda kwenyu.
Ai. Hii.
Wow.
Wow.
Unaona tule tunakuwa tumesimama pale mbele hivyo tutoto wetu wa kwanza.
Flower, ati ma flower boys.
Guy.
Hao wengine labda wenyewe ni wenye wana plan kuoa.
Mimi sijasimamia harusi man usikii.
Ai.
Walai.
Not lucky.
Ah, sidhani ni luck but
Kwenye kunya hakuna watu wamefanya harusi.
Wamedu lakini sasa
Yaani hadi watu wenu hata hawataki kusimamia harusi zao.
Hata kijiji.
ati
Watu wenu.
hata yeye sidhani inaweza kubali kusimamia harusi yangu wewe.
Kwa nini sasa mimi?
Eh? Unakaa kwanza kukula keki kabla watu wengine. Kabla ikatwe hadi.
Keki na kukula nayo nitaikula.
Unaona? Eh. Gathuru ushasimamia harusi?
Lakini once kitambo sana.
Oh.
Nilikuwa mdogo.
Kulibaki food.
Nilikuwa mdogo bado.
Kulibaki food. Oh.
Kulibaki chakula.
Ushaikuwa mdogo?
Sikuwa nakula. Bedhe picha zangu
Wewe ushaikuwa mdogo?
Sidhani.
hata ukiweza ona picha zangu nikiwa mdogo sikuwa ati as big.
Nilisikia mtu wa bike akicomplain kuhusu huyu jamaa.
Eh, mbona?
Eh, ati ni mzito sana. Bike pandi mlima.
Guy. Nakumbuka kuna time tulikuwa kwa gari. Alafu Gathuru amekaa huko nyuma. Side yenye amekaa, gari inaguza bump.
Nashangaa man.
Nashangaa, nasikia tu na ni side yake yenyewe amekaa.
Nasikia hadi. Mimi huyu jamaa tukienda mahali, notice.
Eh,
Jamaa lazima akae kwa cup katikati.
na iko balance.
Ndio balance.
Kwa balance man.
Wow.
Yeah, ni sawa.
Eh?
Nipigeni. Mnajua zangu zinakujanga zikiwa moto.